Sasa jeshi la malaika wa mbinguni wafurahi, yafurahi mafumbo ya mbinguni na mbiu ya wokovu ipigwe kutangaza ushindi wa mfalme mkuu. Nayo nchi iliyoangazwa na nuru kubwa sana ifurahi, na kwa kuwa imemulikwa na mwanga wa mfalme wa milele, itambue ya kuwa imeondolewa na giza la ulimwengu. Naye Mama Kanisa aliyepambwa vizuri kwa taa nyingi zenye kuwaka, afurahi na sauti za watu zivume katika ukumbi huu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Ni vema na haki tuziimbe sifa za Mungu Baba Mwenyezi asiyeonekana, na za mwanawe wa pekee Bwana wetu Yesu Kristo, kwa moyo wote na akili zetu zote na kwa sauti zetu. Yeye alitulipia deni la Adamu kwa Baba wa milele, na kwa damu yake takatifu akafuta mashtaka ya ile dhambi ya kale. Hakika hii ndiyo sikukuu ya Pasaka, anapochinjwa yule mwana-kondoo halisi, ambaye kwa damu yake milango ya waamini inabarikiwa. Huu ndio usiku ulipowatoa Misri mara ya kwanza baba zetu wana wa Israeli, ukawavusha kwa pakavu katika bahari ya Shamu. Basi ndio usiku ulioondoa giza la dhambi kwa nuru ya ile Leo popote duniani wenye kumsadiki Kristu wametengwa na maovu ya dunia na giza la dhambi, wanarudishiwa neema na kushirikishwa utakatifu. Huu ndio usiku ambapo Kristo alikata minyororo ya mauti, akatoka kuzimu, ameshinda. Kwa maana kuzaliwa hakungalitufaa kitu, tusingalikombolewa. Lo, jinsi gani wema wako ni wa ajabu kwetu sisi. Lo, wema gani wa upendo usiopimika, wa kumtoa mwanao upate kumkomboa mtumwa. Lo, dhambi ya Adamu hakika ililazimika, ikafutwa kwa kifo cha Kristu. Lo, kosa lenye bahati lililostahili kumpata mkombozi mkuu kama huyo. Kwa hiyo utakatifu wa usiku huu wafukuza dhambi, wafuta makosa, huwarudishia usafi walioanguka na furaha wenye huzuni. Basi, e Baba mwema, kwa ajili ya neema ya usiku, upokee sadaka ya jioni ya kukusifu. Kanisa takatifu linakupa sadaka hii kwa mikono ya watumishi wake, linapokutolea mshumaa huu wa nta ya nyuki. Lo, usiku uliobarikiwa kweli, yalipounganishwa ya mbingu na ya nchi, ya Mungu na ya wanadamu. Basi e Bwana, tunakusihi, mshumaa huu uliobarikiwa kwa heshima ya jina lako uendelee kuwaka na Uchanganyike na nuru za mbinguni. Nyota ya asubuhi iukute unawaka, yaani nyota ile isiyotua kamwe. Ndiye Kristo mwanao aliyetoka kuzimu, akawaangaza wanadamu kwa utukufu. Na